Kwa majina naitwa Mkaguzi Ombeni Adelbert Mleli na tokea kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala. Tulipokea wito wa moto wa nyumba ya ghorofa ambapo ni Rungwe Hoteli majira ya saa 6 na dakika 14. Tukaondoa gari yetu pale kituoni kuelekea katika eneo la tukio mtaa wa Narung'ombe na Livingstone, karibu na msikiti wa Mtoro. Tulifika eneo la tukio majira ya saa 6 na dakika 18. Tukakuta moto unawaka katika ghorofa ya 6. Tukarani hose katika eneo husika, tukaanza kuuzima moto huo. Kilichokuwa kinaungua ni upande wa store ambapo wameweka vitu mbalimbali. Tulianza kuzima moto huo ambao moto huo ulikuwa na kasi kidogo kutokana na vitu ambavyo vimewekwa katika eneo hilo hapo ambapo ni kama store. Moto ulikuwa ni mkali kidogo, kwa hiyo tukaanza kuzima moto ule pale, lakini tulikuja tukaomba nguvu kutoka kwa wenzetu kwa upande wa kikosi cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala pamoja na mkoa wa Kinondoni. Walifika kwa muda sahihi kabisa, tukashirikiana kwa pamoja kuzima moto huo, ambapo mpaka kufikia muda huu majira ya saa 8, saa 9 kasoro, moto huu tumefanikiwa kuzima, na muda wote kuanzia sasa hivi tunaelekea kituoni kwa ajili ya kuwa standby kwa matukio mengine. Wito ambao tunawapa wananchi wanapowapata majanga ya moto au maokozi, waendelee kupiga simu kupitia namba yetu ya 114 kwa wakati sahihi. Namba yetu ni 114 ili tuweze kupata wito kwa muda sahihi kama tulivyoupata wito siku ya leo na kufanikiwa kuuzima moto huu hapa, kwani tuko timamu kabisa katika kupambana na majanga haya. Na niondolee wananchi zana ile ya kusema kwamba tunakuja katika maeneo ya moto tukiwa na magari yetu akiwa hana maji. Nadhani leo ndugu mwandishi mwenyewe utakuwa ni shuhuda, moto huu uko katika jengo ambalo lina floor 11, lakini tumefanikiwa kwa wakati sahihi kuzima moto huu ambapo ungeendelea ungekuwa na madhara makubwa sana na kuathiri jamii yetu na wananchi ambao katika eneo hili hapa. Katika eneo hili hapa madhara ni vitu ambavyo vilikuwa katika eneo hilo hapo la store vimeteketea kwa moto, lakini kwa upande wa gorofa zingine ambazo hazijaguswa na moto ziko salama. Lakini pia kulitokea majeraha ya hapa na pale ambapo tuliokoa watu watano, lakini watu wawili ndio waliathirika. Mmoja alikatwa na kioo na tulimkabidhi upande wa polisi na kupelekwa hospitalini, lakini mwingine pia kwa sababu kulikuwa na moshi floor 5, tulipambana tukaenda tukamtoa, na yeye aliwaishwa hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu, lakini kwa ujumla ni kwamba hali zao hazikuwa mbaya sana, bado wanaendelea vizuri. Tunaendelea na mchakato wetu wa kutoa elimu kupitia maeneo mbalimbali, maeneo ya umma, lakini kupitia vyombo vya habari ikiwemo TV, radio. Tunaendelea kutoa elimu kwa umma, lakini pia kupitia askari wetu pamoja na maafisa ambao wanatoa elimu katika maeneo mbalimbali ikiwemo misikiti, makanisani, mashuleni. Tunaendelea kutoa elimu ili wananchi waweze kuendelea kujua vizuri kuhusu kazi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na namna gani ya kupata huduma yetu kwa ufanisi zaidi.